Kwa upande wako wewe hadi sasa hivi ulichokigundua kwenye muziki, ukiuangalia kwa sasa hivi kwa generation hii ya sasa hivi competition ilivyo, ni kama mabradha pia inabidi waanze kuback up nyuma kwamba wewe hawa wadogo janja nao inabidi tupambane nao, na nyinyi pia mnasema hawa mabradha kieleweke hivyo hivyo kiumane. Ndicho ambacho muziki pia unataka, au sometimes inabidi respect kwamba brother yule anavyotoa ngoma yake mwenyewe ni sizi.
Kwanza vyote vinatakiwa respect pia, vinatakiwa pia amshaamsha ziwepo. Yeah, tukisema kwenye amshaamsha ufanya amshaamsha lakini usimbugudhi mtu, yani usifanyaje, lakini na kwenye respect pia iwepo. Lakini sasa hivi chachu imekuwa ni noma, watu wanafanya kazi. Watu wanaachia magoma. Noma.
Zamani ilikuwa ukisikia Rich Msafi anaachia goma, wewe sitoi ngoma yangu. Lakini sasa hivi wewe unatoa, watu wanapandishia juu na kinaeleweka vile vile. Sasa hivi ni kitu gani kimebadilika hapa kati?
Naweza nikasema watu wamekuwa, unajua game sasa hivi imekuwa imechangamka. Kuna chachu sana. Kwa hiyo ukisikia mtu katoa ngoma unaona kabisa sasa muda ule ambao mtu anatoa ngoma, kwa maana yake ukisema wewe maybe ulikuwa na ratiba yako labda umepanga kuachia ngoma, ukisikia mtu anatoa ngoma, ukisema wewe ufreeze labda, unaweza ukajikuta sasa kumbe pale palikuwa kuna bahati yako. Umeelewa sijui? Yeah, kwa hiyo naweza nikasema sasa hivi game limebadilika, pamekuwa kuna chachu kubwa, watu ndio wanaachia mawe after mawe, hamna tena ile zamani maybe labda unaweza kuachia ngoma ukisikia fulani anaachia ngoma mtu unarudi nyuma, lakini sasa hivi imekuwa watu kweli, watu wanatafuta, watu kijiti wanakipambania kweli. Watu wanatafuta nafasi kwa sababu sasa hivi nafasi zimekuwa ni ngumu, brother nao wanakaza, brother nao wanatoa vyuma kila siku. Kwa hiyo lazima na wewe ukiwa chini sasa usifunikwe, inabidi sasa na wewe hivyo hivyo. Akitoa ngoma hata mtu mkubwa naye yako ipachike hapo hapo. Yeah.